Unafanana naye lakini nyuma yako ni mtu mwenye rasta. Wewe huna rasta mzee wangu.
Sasa kwani nimemaliza kuishi, si zinaweza zikaota au nimemaliza kuishi?
Wewe una suti za njano. Ndio.
Kwa hiyo zinaweza zikaota. Hivi ni vitu vya kufuga. Ya, ehe, niambie ndugu zangu.
Kwanza unajisikiaje kuhusiana na tukio la leo kama msanii? Unaona kuna wasanii ambao washaondoka duniani na leo wamekumbukwa, wanafanywa jambo kama hilo, wanafanywa hitima, wanafanywa dua, tunawasherehekea maisha yao ambao waliyafanya hapa duniani.
Ya.
Kwa hii kama msanii inakupa picha gani?
Alinanipa picha ya kwamba kuna siku nitakufa. Hiyo ndio picha ya kwanza kubwa ambayo naipata. Lakini pia nafikiri ni namna ya kuona kwamba yani kuwa msanii hakukuepushi na mauti. Kwa hiyo unaposema kwamba unaona wasanii wenzangu wako hapa, ina maana na wao walikuwa kama sisi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye matukio kama haya ni kama ibada, yani ya kujiandaa kwamba hata sisi siku ya siku tusipokuwepo, watakao kuwepo pia wanaweza wakafanya kitu kama hichi, kwa sababu hao ndo wametengeneza njia. Leo unaona wasanii wengi wako hapa kwa sababu kuna watu waliaminisha huu utaratibu. Saizi mnaona ni biashara, kuna watu wamefanya kwenye mazingira magumu sana. Wakati hawapati chochote. Sisi tumekuta vitu vinaeleweka kwa sababu yao. Kwa hiyo tunapokuja kama hapa, especially kwa sisi ambao ndo tunaanza anza, wengi hapa tulikuwa tunaona tu kwenye TV. Wengine wamefariki hata hatujaanza kufanya sanaa. Wengine wamefariki wakati sisi tunafanya sanaa. Kwa hiyo hicho kitu ni yani sijui nisemeje, ila ni hivyo kwa ajili tu ya kuwaombea na kujua hii njia kuna siku na sisi tutapita. Yeah. Kwa hiyo ni kama matengenezo tu fulani.
Yeah, kuna watu pengine wamekuona kwenye, by the way, nikupe pole tuseme kwa gari yako, lakini pia kwa suti ya njano kuondoka. Wapo ambao wengine wamehisi kama vile tunachekesha tu mtandaoni, kama hakuna kilichotokea, hasa hasa kwenye swala la suti.
Sasa kwa sababu swala la suti lilivyokaa hapa tunazungumza juu ya nafsi za waliolala, ili la suti tulitafutie siku ili niweze kuwaonesha.
Na yenyewe imeshalala hiyo.
Hiyo nayo imelala yo. Kwa wacha tufike ibadani tuombee watu sasa, ya tutengeneze na Mungu, si ndio?
Tunaizungumzia. Ndio.
Naweza tufike hapo ibadani. Yale ya suti tutazungumza, ngoja tutoke sasa huko. Alafu tukirudi sasa hili likiisha ndo tuzungumze hayo. Kwa wanaoona kiki si wangeniona nayo hapa sasa.
Sawa. Ndio.
Ya, tunashukuru bless.
Si ulipewa nyingine ya juzi.
Ya, ile imeletwa.
Umeiona au tumeuleta?
Imeleta suti bega.